Habari ya leo mtazamaji wa Kalinga TV Online, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima buheri wa afya, na kuomba baada ya kutazama video yangu usisahau kulike na kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata video nyingine nzuri zaidi zinazokuja. Basi leo naomba nikuletee ufafanuzi kidogo kuhusu hili sakata linaloendelea hasa hasa mitandaoni juu ya mchezaji Clatous Chota Chama na Wanalunya Simba. Baada ya timu ya Simba kuonekana imekwenda Uturuki bila nyota wake Clatous Chota Chama, ndipo taharuki zikazuka huko mitandaoni. Mashabiki wamekuja kwa kasi, kwa fujo, wakiulizia juu ya hatima ya mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo ikasemekana kwamba Clatous Chota Chama na Simba walishamalizana. Maana yake ni kwamba mkataba wa Simba na Clatous Chota Chama umekwisha muda wake. Lakini leo hii msemaji wa Wanalunyas Bwana Ahmed Ali amekuja live kwenye Insta yake, kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba kumekuwa na taharuki kubwa mitandaoni kwamba Clatous Chota Chama amemalizana na Simba, lakini naomba niwatoe hofu mashabiki wa Simba kwamba Clatous Chota Chama ana mkataba na Simba Sports Club mpaka mwezi Juni mwaka 2024. Kwa hiyo ina maana Chama bado ana mwaka mmoja kuanzia hivi leo tunavyozungumza. Mkataba wake na Simba Sports Club bado uko vizuri. Achana na zile tetesi zinazosemekana kwamba huenda jezi namba 6 inayotangazwa sana pale Yanga Sports Club ikaja kuvaliwa na mwamba wa Lusaka. Basi uvumi huo najua kwako utakuwa umeondoka kutokana na maelezo ambayo yametolewa na Bwana Ahmed Ali. Asante sana kwa kutazama video yetu na kuomba usisahau kusubscribe. Asante.